No.
That I cannot buy such an assumption, bwana.
And then We are also not going to buy your assumption of because of kids are being raised by single.
You cannot just generalize. No. I'm not gonna buy that assumption.
I'm also not going to buy your school of thought, your single parents and all that.
You see, okay, I introduced single parenthood in this issue because most of these parents ni mtu mmoja anatafuta chakula, anatafuta school fees, and so my concern was that a parent cannot do it all. Okay, Prime Minister, if a parent could do it all, why would we be having correctional centers? Parents could be correcting their own kids.
And the same way, that's what I'm telling you, the watoto wa single parents wakienda shule, they really know what has taken them there. Wakipiga picha nyuma, wanajua mimi naye niko tu na mama, mama anafanya nini? Anakata mboga pale. I have to put all the energy towards this, full stop. As compared to mwenye ako na wazazi wawili, anasema, ah, at the end of the day baba ako na kazi, mama ako na kazi, why would I, you know, I don't care. So that's why I'm telling you, watoto wenye wanakuwa raised na single parent are more focused, more dedicated, more disciplined as compared
I agree with that one. That one I agree.
wako na wazazi wawili.
If we want Some kind of logical reasoning, I would buy yours. But at the same time, it depends. The background also matter. You see, if, for example, Auka, you are raised in a background where people are stealing, you cannot compare with me where I've never stolen anything. So you carry the behavior to further learning institutions. So it is making sense. But again, at the end of the day, yanyo gwang, yanyo gwen. Hapo siko sawa?
Okay.
Aya, so you can talk to Chichi. Maybe I can drop for you guys.
Juu hata saizi Awi akianza kwenda shule atasema, "Nyinyi mnajua babangu ni TikTok sensational na mamangu pia ni TikTok, hawezi niambia kitu, you know?" Juu anaona pale nyumbani whatever is going on. So that's anyway, but the thing is, the truth is, it starts from you as a parent. Ukitaka Awi aanze kukunywa, kuvuta bangi and all that, you will be so lenient on him, you know, haumchapi vitu kama hizo, but you can mold him into whatever you want him to be hata akitoka pale nje.
But I want you to agree with me that a solution to
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mahali guys, anywhere umeenda umuone account iwe private, ikuwe binguni, ikuwe wapi, we are not going to give that guy peace.
Lakini sasa hiyo namba hata nikiripoti DCI kuna venye wanaweza kunisaidia.
Kama ni real, kama ni Google is no easy.
Kuna ya Kenya, ile namba ya Kenya yenye nilikuwa namtumia bro.
Hata hiyo ya Kenya utapata ni fake, ni ID ya mtu mwenye alikufa, unaibiwa nayo.
Of course. Hawezi tumia jina lake.
Yeah, hawezi kutumia.
Yeah.
Sawa tu, haina shida. Sasa tutatafuta tena.
Hii profile yake ya WhatsApp mnamuona kweli? This is the guy, acha niweke. Guys, huyu ndio Sanech. This is the guy. This is the con man. Na Ukienda kwa nini unasikia naweka magospel Mungu. Hey, this is the thief.
Hata kuna siku yenye ametuhost hapo anatuombea kabisa, alafu akanifuata inbox ananiambia, "Amo, nimekuombea sana."
Na hii picha niko sure si yeye.
Yes, sir.
Niko very sure huyu si yeye. He's using somebody's picture ama AI picture.
Ah, itakuwa.
Niko very sure si yeye, but ukienda kwa profile yake hivi, hizi ndio vitu ameweka.
Mwizi hawezi tumia picha yake.
Too bad, man. So guys, if you are here, narudia tena, agency kukuja US, Canada, ukisikia tu tuma hakuna pesa ya kila kitu inatuma kwa nini ya embassy. Hakuna siku embassy wanakuambia alituma kwa M-Pesa namba yangu. Guys, mtakoniwa. Nawahurumia sana.
Sasa kama hiyo 96 imeshindikana kulipa yangu, naona hataweza kunilipa. Na jana tu ndo nimemtumia 100,000.
Na niko sure atarudi tena kuibe. I'm very sure. Wewe
Ah, mimi sahi na
atarudi tena kudanganya hadi utume do.
Sasa atakuwa ameniambia
Ati embassy nakwambia ati tuma ya medical. Ati tuma kwa medical embassy. Hey. Sasa muibiwe. Anyway, guys, let us move to the next thing. Naleta nini hapa guys kesho? Petition. Naleta petition ya tunataka to sign petition ya kuabolish boarding schools kwa mashule. Wangapi watasign? Cheza recordings. I'm going to mobilize 1 million plus signatures tupeleke parliament. Hii design yenye watu watoto wana hey.
Na wewe siku moja pia utakuja kunikumbuka kwa maisha yako pia. Mimi vile niliweza kukusaidia, vile nilisaidiwa pia nimeweza kukusaidia na nikasaidia mandugu zangu. Mbona saizi sasa nisiweze kusaidia mtu mwingine? Nilikuwa nimenyamaza kabisa. Kuna wakati nilikuwa nimeambia nani Esther, kuna mtu ambaye tu kabisa nilitumia hela zangu nikamleta huku akanidisappoint. Ai, tangu hiyo wakati sikuwahi taka jaribu hata kutaka kusaidia mtu. Nikajaribu mtu mmoja peke yake, lakini mandugu zangu dada zangu walishafika huko. Nikasema sasa wacha nijaribu, wacha nikajaribu, ikanileta sana. Lakini kwa maana sasa nikakuwa na hiyo heshima na trust kutoka kwako, nikasema let me do this because I respect you as my brother, as my younger brother also, and I'll do anything possible to ensure that also you're also traveling here.
Sophie, mambo? Halo? Sophie?
Sophie, umeandika hapa uko kutu, hebu ongea ama ukule block saa hii. Toka hapa guka guka block. Buda, hapa kuna venye tunaweza saidiana.
Ni sawa tu, haina shida. Sasa kama ameshazikula haina shida, lakini sasa hawa watu wote wenye wako huku.
Lakini Nimekupatia dawa. Enda Kericho. Enda huyu, enda umroge.
Haina shida, nitaona hiyo venye nitaishughulikia, lakini bado pia na watu na wao wajue, oh jamani, mkora kweli, watu wasijaribu.
No, si mkora, ni mwizi.
Mazee, mita imeenda hivyo tu.
Milioni 1 yenye umekuwa ukifanya maisha yako yote hivyo tu.
Sawa, lakini si unaona hizo message bana, nilikuwa namtumia mpesa 2 230, 200, 100. Hiyo nini, ukipiga hesabu yote inakuja kama 970. Alafu pia huko alikuwa ananiambia enda upige passport photo alafu nitumie, sijui fanya nini.
Makena, mambo?
Poa sana Alko.
Sema.
Nina story, mimi niko hapa, mzee wangu alipata mtu hapa comment section jameni.
Lini?
Mnaibia watu mabwana, sasa tunabaki kulea watoto peke yetu jameni.
Na guys, ukisikia mtu pale nje anasema ati, ukisikia tu anasema ati oh, najua nani ni best yangu, huo ni sasa mwizi sugu, anatumia jina ya mtu akuibie. So before utumie mtu pesa, kuja uulize so and so, do you know this person? Anasema unamjua. Mkituma tu pesa hivyo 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 hivyo, it's gone. Hiyo imeenda. So mkuwe macho. Nimemaliza, nimekasirika, niko na hasira. Man, all the best bro. Mimi I don't know how best I can help. Ah, juu mi pia ameni block. So ni noma tu.
Asante, tumeshukuru, tumefika huko at least. Hata kama sisi amechukua yetu, wengine pia nao wakuwe keen sana, sije kuwaibia, maanake alikuwa anataja jina lako sana, unaona. Sasa pia wengine nao atawaambia hivyo hivyo tu awaibie. Sasa wakuwe keen sana.
Wazi wazi.
Ah, asante.
Ah, bye.
Only way, the solution to this issue ni serikali irudishe viboko shule. Full stop. Full stop. That is the only solution. But during our time, ungechoma shule ya nani? Ha? Ungechoma shule ya nani? Atio kure. Disciplinary master means the one, how are you baby? Hebu nitumie 10,000 kwa M-Pesa yangu. During our time, mwalimu alikuwa amepiga na gym, kifua iko hapa. Anaitwa disciplinary master. The famous Mr. Gundo of Ukwala High School. Ai. Bwana, me I think that's the only workable. You see, the problem is sahi serikali imebeba watoto hivi cha baba, cha mama, baba, please. Ni walimu wanaogopa watoto. Badala ya watoto kuogopa walimu, eti ni walimu sasa wanaogopa watoto. Eti fanya vile tunataka kama tuchome. During time ya kina Auka hapa ungechoma shule ya nani? Kule. Ungechoma shule ya nani? Serikali irudishe viboko shule, number one. Number two, The moment umepatikana na kosa la even an attempt kuchoma shule, that is the end of you and school. Hivyo tu iwekwe masharti kwamba any attempt ya kuchoma shule ni si hutaki kusoma, that is the end of you. So majina ziwekwe ikue ni kama nationwide. Ukisoma a certain number, kama ni school admission ama ni school code whatever, ama ni index number, ni nationwide, inaenda kwa system yote ya shule. So anytime umepatikana na kosa, your admission is cancelled nationwide. In other words, if you mess up a little bit, that's the end of you at school. But because serikali ilitoa viboko ikaleta watoto wanafanywa hivi, oh baby, oh baby, I'm sorry, oh baby, mtajenga shule, mtajenga hizi shule. Sasa hii nimesikia hii shule kwa hapa next na mimi ati walichoma shule usiku. Sasa nimepatana na watu na mabaga sasa, yo, mnacheza na masomo, unafikiri hapa nje tunafurahia? You see, the problem is mnabembeleza wavuta bangi. Mnabembeleza wavuta bangi. Mtu anavuta bangi hapa, akienda shule anaona mwalimu ni kama rika yake. Anaweza mwambia nini? Shit. So the only solution, the only workable solution kwa hii maneno ya watoto kugoma, watoto kuandamana ni mbili. Ya kwanza, rudisha viboko shule bana. Shule kukuwe na disciplinary masters, nani ataandamana? Bro, ulikuwa unaingizwa kwa room hivi. Hey. I remember one time nilipiga prefect makofi. Ha? Afadhali jela. Ulikuwa unawekwa kwa room fulani shule yetu, a certain room. You see those days za ushago. Hizo shule za ushago, Ukwala High School, those Mangu, si hizo akina nini? Ramba Boys, kulikwanga na cold room. Ukiingizwa huko hautawahi hata tusi mtu. But because serikali iliabolish vitu kama hizo, iliabolish viboko shule. That is why watoto wanaona they are above teachers. Ikifanya venye tunataka ama wache. Yeah. Fanya venye tunataka ama wache. Otherwise to God be the glory. Yeah, wangu wako atakuwa anavuta bangi anaingia shule. Sawa. Kwa hiyo ngoja upeleke huko shule apigwe. Guys, ile time yetu it was better. I'm telling you the truth. Hamwezi imagine nyinyi, wewe umemaliza form 4 2024, unataka kuniambia nini? Au kaniaje?
Niko poa, ukoaje buda?
What time do you sleep? I left you 4 a.m. ukiwa live and you are still here. Thank you, Zuri. How are you doing? Wait, what time do you sleep? Hiyo ndio swali nimeuliza watu hapa. Nimestuka kukuona live asubuhi.
Do you have Do you have a problem with that?
So what time do you sleep? No. I'm only asking. You see, like a concerned person. You see, I saw you live the whole night yesterday when I was traveling. Now, nimefika Nairobi, nimelala, nimeamka, napata
The whole night you are traveling. What time did you sleep?
4:47 a.m. I was in Nairobi.
4:47. Saizi saa ngapi?
9 a.m.
So umelala 2 hours.
So ndio nimeshindwa, what time do you sleep? Like exactly how do you manage, because you have to go to work, maybe you have to be live on TikTok and again you are live again.
Do you know how many hours you guys are ahead?
Oh, so it is still your night. You are still, that is part of that. So bado ni usiku. Hiyo time yote ni usiku.
Ninakuuliza, do you know how many hours you're ahead? Kenya is ahead.
Even if it's seven, okay, do this. Let us assume you went live 9, not 9 p.m., 7 hours ahead. You see, when it is 9 p.m. Kenyan time, labda mko around 4 p.m.
That is midday my side. Saa sita.
Midday your side.
9 p.m. is midday in America.
Right?
My time.
So for you to be live like from 9 p.m. to around 4, those are around 6, 7 hours literally. So midday imefika off. So it is now night time.
Anyway,
No, I'm asking you a question. So it is now night time.
No, it's a simple maths. That your time ya Kenya minus 9 hours, then you get ni saa ngapi America.
Oh, you know, I've been wondering. Hey, man, how powerful are your eyes? Haulali.
Okay.
So it is now midnight your time or what time?
Hey, pretty woman. Yeah, It's midnight.
Ah, to God be the glory.
Ni saa 5 na 21 in the
When you have that podcast, yeah, the solution to this menace, call me. I will be among the guest speakers. Okay? Nimeona kitu kama hiyo somewhere. Ama shida. Nimeona post yako kama hiyo.
Utakuja.
Nimeona post kama hiyo somewhere. Is it yours?
Ati about what?
Hii maneno ama nyanya ni I don't know. This the issue of shule. Nimeona kitu kama hiyo. Ama imepita?
No, ni yangu nimesema kuna petition nime draft hapa nataka tupeleke parliament. I think boarding school, ukikuja America there's what you call ISDs. There's no boarding school in America.
But now you see the problem in our country. First of all, you are talking about a third world country, number one. Number two, we are talking about a country where, you see, Prime Minister, the number of local schools in our community cannot serve all the students. For instance, if you abolish boarding school, it means that the government will have to add more schools within our localities to accommodate those who used to travel to those boarding schools at home or whichever places of study. So literally, to me, I think that when we abolish our boarding school in Kenya, we are creating more, because when will government construct these schools to fit all the students who are in Mangu, Alliance, all boarding school? In fact, boarding schools are even almost surpassing day schools. Okay, so I feel that abolishing boarding school is not easy, especially in a third world country, because where will all these students in boarding schools go? With the current government that cannot even construct a toilet, public toilet, will they manage to construct all the schools in these constituencies, wards and nini and areas? The day schools are good, but now tell me, watu wa Alliance School wataenda wapi? The current day schools are filled to the brim. Filled to the brim. Sijui kama unaelewa point yangu.
Umejua America huwezi pata mtoto ametoka, for example, Migori na anapelekwa Nairobi kusoma. Unasoma With there.
I am happy. I'm happy you're mentioning America where we are mentioning Kenya. I'm happy.
Ndio nakwambia, if that is the deal, it's gonna work. Hakuna kitu like unatoka Migori napelekwa kusoma Sawagongo in Siaya. It doesn't make sense. Unasoma hapo within. University ndio una sasa you can go where you want to go to.
You see, Prime Minister, there's only one problem. Even if we decide that masomo ikuwe local based, you study within your locality. My friend, sikio la kufa halisikii dawa. Those students that watachoma Sawagongo ni wale watachoma kwao. You see, my friend, a notorious student is always a notorious student. Whether you change the stream, umpeleke 3B, ni kama kutoa mtoto 3B upeleke 3C. It is still the same person, the same characters carried to a different location. So mimi the only solution nasema hapa, bwana, viboko zirudishwe shule. Auka Prime Minister, during your time ungechoma shule gani? Tell these people the truth. Shule gani ungechoma? Shule gani? Hata tu fununu peke yake ulikuwa ushapigwa. Fununu tu ya kuchoma shule.
I never went to a boarding school. I went to a day school all my life. Ogwamrondo Hill Mixed Secondary School, PO Box 147, Saria Wendo. And I scored A plain there from a day school, mixed actually. So I
But you know very well, during your time, exams were more of a walkover than this time. You know very well what I'm talking about. You know very well Kenya back then. The exams were more of a walkover to everybody. Of course, Maranda High School could have 401 form 4s, only for 400 to score A plain. So that was obvious back then. Sawagongo High School, where I went, could be registering 347 Form 4 candidates, only for 321 to score A plain. So scoring A plain during your time is not something perhaps to talk about here.
In a day school without lab, tuliona Bunsen burner siku ya KCSE. Omondi, you can't compare that with somebody who went to Sawagongo.
I know, I know, I know your point.
Either way, You can't compare the two.
I know your point. Consider my point as Well. There is a point you are trying to rubbish off. Consider the fact that during your time and my time are two different things. For instance, I did KCSE during the time of the late Professor George Magoha, to God be the glory. Maybe you did your Form 4 back then when the Minister of Education was not even as powerful as such.
Which year did you sit for your KCSE?
I was in Form 4 the year 2018.
2018. Magoha was not in the ministry in 2018.
Look at this one. Professor George Magoha.
2018?
Yes. Immediately after us, the then powerful minister came in, Matiang'i. The then powerful minister Matiang'i came in. Yeah. Of which it is only George Magoha and Matiang'i that changed this. Otherwise, but like shule zilikuwa zinaiba mitihani. In fact, they used to have the entire KCSE at home. They used to have the entire KCSE in the morning preps. They used to, bwana, ai bwana. Bwana, zile vitu nilikuwa naona high school. Those times unapata mtu hata asomi lakini kuna A pahali. A yake imeshaandikwa pahali. That is why akina Matiang'i and Magoha, when they came, the system changed. Brokers walilia sana, waliwapiga vita. Ile vita ilikuwa inapigwa Matiang'i, si ni kwa sababu waliharibu the brokerage ile in between. The, how do we call them? Intermediaries. Waliharibu. Waliharibu because hizi mabrokers na conman walikuwa nauza exams, wote walienda nowhere to be seen. But honestly, Prime Minister, masomo back then was quite powerful than now. Saa hii serikali venye ile abolish ile kiboko, mtoto amekuwa more powerful than a teacher. At it is children, it is now students that wana threaten walimu. Fanya ama tuchome, fanya ugali na kuku ama tuchome, ugali na mnyama ama you can imagine.
If the system
So abolishing boarding school is not a solution.
If the
The solution is
If the system they're trying to copy is the United States system, in only US hakuna kuchapa watoto. You talk to them. That means That means
Tell me why. A form one mwenye anavuta bangi nyumbani akikuja shule utamwambia nini? Tell me.
That's what I'm telling you.
Form one anavuta bangi Kenya, akiingia pale sawa Kongo utamwambia nini? What will you talk to the person? That is why you see they siku hizi wana snatch mpaka weed shule. Wakivia wana, we bro, unasemaje? Toka ama tukufukuze. Walimu wanaogopa wanafunzi. So hakuna kucopy system. Let watoto Kenya wachapwe. Let the government reintroduce viboko. Otherwise we are going to have a lot of damages and property and lives being lost. Because I can tell me why mwanafunzi atachoma mwingine akufe. Huyo si ni mtu afai kuwa shule. Huyo ni mtu afai kuwa shule. Because if you can discontinue somebody from studying, then you should not be studying. Hata ufai kuonekana na uniform. But Kenya tunabembeleza wauaji, oh, hey, they kill 16 students. Oh God baby. Kujeni hapa kure. Kure. Mnabembeleza wauaji. Mtu anaweza ua mwenzake ni muuaji ama? But anyway, the system is rotten from above. To God be the glory. So we don't even blame these schools. The system itself is rotten from above.
Okay.
But me, if you ask me, that is the only workable solution that I feel would work for this menace. Viboko zirudishwe shule.
So viboko will stop maneno ya kuchoma shule.
Prime Minister. Do you know the work of a disciplinary master in a school? Watoto wanakuaga hivi. Bana, we used to see a teacher with that. Yani kumuona tu hivi amesimama unakimbia peke yako. Hata uongei.
Is it parenting or we want to blame the teachers?
Not parenting. Most of these kids, you see, nowadays, a lot of students are being raised by single parents who cannot give a magnanimous advice to their children. Number two, watoto wa siku hizi hawasikii wazazi. I, as a parent, watoto wa siku hizi hawasikii wazazi. So parental negligence cannot be blamed for this because most of our kids wanavuta bangi. Mtu ako form 4, mzazi hakuenda shule, ameshavuta bangi, atamwambia mtoto wake nini?
So Omondi, if you can't straighten your kid, how do you expect mwalimu mwenye hata mjui come on, man. These things begins at home. Unaona venye una mold your son right now.
Listen. Let me tell you how.
You can shape him into whatever you want him to be hata akitoka akienda shule pale. But ukimwacha expecting walimu sasa waende wakufanyie kazi, no.
Let me tell you.
Prime Minister, let me tell you something You see, there is the most misused phrase in English.
So it starts from home.
It charity begins at home. My friend, Auka, you have a single mother, anaamka 6 a.m. Ama 5 a.m. kwenda Gikomba, anatoka Gikomba kutafuta hiyo school fees 9 10 p.m. usiku. Hana time ya mtoto, mtoto mwenyewe ni mvuta bangi na mdinywa ya kudinywa. Most of these students in high school wameharibika kuliko campus. Truth be told. Most of high school students wameharibika kuliko campus. Tell me, huyu mzazi ni mmoja, baba aliaga kama most of these marriages nowadays are dysfunctional. Okay? So we are in a scenario where mama ametoka 5 a.m. kwenda Gikomba kuuzia mtoto. Ameacha mtoto hapo the whole day. Afanye vitu zake, atarudi 9 p.m. alale, kesho amke the same. So I'm asking you, tell me, why would we blame this parent for the failure of a child or for the misconduct of a child? Why? Why are you blaming the parent? That is why we have even correctional centers, so such that there are people who are more expertise in correcting some mistake a parent cannot correct. So we cannot be blaming parents for this.
Even the book of Proverbs says that train a child. Haijasema walimu Waende wakufanyie kazi.
Bana, how are you?
Speaking here, I'm a product of a single parent. My grandmom ako na bwana. After my parents died, I grew with my grandmom. She was going pale Oyugis kutafuta chakula and all that. Na hata sisi
So you can relate.
Hata sisi alikuwa na tu all could, she was very strict at home. Bado alikuwa anaenda kufanya shughuli zake. So there's no way we can say it's because so many parents are single. No, it has got nothing to do with it.
Okay, you see, okay.
So even if
the point, hold on, Hold on.
even if it's Single parenting, but still, as parents, you must do your part. There's no way mtoto wako Mondi, wewe mwenyewe anakurusha na mawe nyumbani, then you expect that kid akienda shule akuwe mtoto mzuri. Itakuwa ngumu.
Prime Minister, do you know the struggles of raising a teen in Kenya as we speak? A teen. Do you know? Some of these parents have given up on their own kids, on their own children, because of the struggles of raising a youth. Msichana amefika 17, 18 years old. Kijana amefika ameshika makende hivi anaona imejaa. My friend, do you know the struggle? Yeah, no, what is it? Hebu kweli tunataka. Eh, no. Enda uchome shule. Hii kelele enda uchome nayo shule. Sawa? Enda uchome shule. Hii usiniletee ujinga hapa. Enda uchome shule. Au umenisikiza vizuri? So parents are also blamed in a scenario where there is lack of ile uaminifu ama uaminikaji kwa mtoto. That is it. So that is why I'm talking about parents also not playing a role. But no matter how much you want to assume, Prime Minister, ai bwana, you call me that day, we shall talk.
Do you know that watoto wa single parents are the best kids hata in school as compared to
Depending on how that single parent has raised. No, you cannot make an assumption.
No.
That I cannot buy such an assumption, bwana.
And then We are also not going to buy your assumption of ati because of kids are being raised by single.
You cannot just generalize. No. I'm not gonna buy that assumption.
I'm also not going to buy your school of thought, your single parents and all that.
You see, okay, I introduced single parenthood in this issue because most of these parents ni mtu mmoja anatafuta chakula, anatafuta school fees, and so my concern was that a parent cannot do it all. Okay, Prime Minister, if a parent could do it all, why would we be having correctional centers? Parents could be correcting their own kids.
And the same way, that's what I'm telling you, the watoto wa single parents wakienda shule, they really know what has taken them there. Wakipiga picha nyuma, wanajua mimi naye niko tu na mama, mama anafanya nini? Anakata mboga pale. I have to put all the energy towards this, full stop. As compared to mwenye ako na wazazi wawili, anasema, ah, at the end of the day baba ako na kazi, mama ako na kazi, why would I, you know, I don't care. So that's why I'm telling you, watoto wenye wanakuwa raised na single parent are more focused, more dedicated, more disciplined as compared wenye wako na wazazi wawili.
I agree with that one. That one I agree. Okay. If we want Some kind of logical reasoning, I would buy yours. But at the same time, it depends. The background also matter. You see, if for example, Auka, You are raised in a background where people are stealing. You cannot compare with me where I've never stolen anything. So you'll carry the behavior to further learning institutions. So it is making sense. But again, at the end of the day, yanyo gwang, yanyo gwen. Hapo siko sawa?
Okay.
Aya, so you can talk to Chichi. Maybe I can drop for you guys.
Juu hata saa hizi Awi akianza kuenda shule atasema, "Nyinyi mnajua babangu ni TikTok sensational na mamangu pia ni TikTok, hawezi niambia kitu." Juu anaona pale nyumbani whatever is going on. So that's anyway, but the thing is, the truth is, it starts from you as a parent. Ukitaka uanze kukunywa, kuvuta bangi and all that, you will be so lenient on him, au mchapi, vitu kama hizo, but you can mold him into whatever you want him to be hata akitoka pale nje.
But I want you to agree with me that a solution to a decision to abolish boarding schools in Kenya is dead on arrival. True or false? That's the only that.
It will help because number one, I know, I know you're talking about capacity, that we don't have.
Okay, you know the country I'm talking about. You know the country.
We have capacity. We have got a lot of pesa mingi sana zinaibwa na watu which can be used to build schools and all that.
Serikali yenye haiwezi jenga choo ya umma una expect ijenge shule? What are you talking about? What are you talking about?
These things are possible, Mondi. Only that, but anyway, it's always nice having a discussion with you, and you know it. You hupendangi kushindwa, and also me, you can't beat me.
Yeah, we get to enjoy the discussion.
Otherwise, Yeah, let me talk to nisikie huyu mrembo, nimeona watu wa comment mingi hapo, then see you later, man.
Sawa. Sawa.
Haya.
Haya. Thank you.
Hi guys. But guys, tunaenda kutengeneza hiyo petition, tupeleke Ministry of Education, tupeleke Parliament. All you need to do is to sign it. Kama natoka Migori, mtoto asome Migori day school ya Migori hapo. There's no way unatoa mtoto Migori anaenda kusoma Mombasa. Those national schools, whatever schools, let us have them within. These things are possible, only that we don't want to see them like they are possible. Tunaona ni kama ni vitu ngumu zenye haziwezi fanyika. Those national schools, let us have them in every sub-county. Tukuwe na national schools or whatever you guys call them, best schools. So for you have Chichi, kwani amepigiwa simu ama what's going on? Tuna sign wapi? Ah, naenda kuweka hiyo link hapa. I need 2 million signatures. Mimi nilisoma day school. Amezima wifi. Amerika hata hakuna uniforms. Watoto wanaenda shule, hakuna maneno ya uniform. Very freestyle. Mtu amempigia, naona ata drop. Ndio uko sioi Chichi. Chitwa,
Yes, Auka.
Mambo?
Niko poa.
Nimekuwa hapa watu wanaona wana comment Chichi is crying, Chichi is crying, Chichi is crying, Chichi is crying, Chichi is crying. Shida iko wapi mama?
Niko poa.
Are you crying? Hmm? Chichi. Umepika? Umekula?
Bado sijakula.
Jana ulikula?
Mm-mm.
So for how long will you be crying, surely? Ama kujinyima chakula. Sio ati you're not eating because of mwanaume mwenye anakula nini nini. Hmm? Unanisikia? Chichi,
Yes, Auka.
I want you to stop crying and focus. But if kulia can make you feel good, it's okay to cry, but don't cry on camera. And guys, I know she's crying because of you guys watu wa comment section. I know how mean you guys can be with your words. Najua I know very well. So kama we ni comment section unapenda Mkamba, you don't have to go and insult Chichi kwa live yake, please. Ati ni Captain Samir. Chichi, Captain amekutusi?
Mi sijui hata kama nimekufa.
You have got everything kwa nyumba yako, kuna TV, kuna nini. I just want you to, if crying can make you feel good, just do it outside cameras. Okay? Kama hiyo itakufanya usikie vizuri. You don't need to come kufungua live just to cry. Hata mi nalianga but siwezi kuja hapa kulia kwa kamera, siwezi. Tena nilie after hii. Nikikuja hapa maisha inasonga. Ukikuja hapa kulia on camera, people take it different. Ndio maana wanakucharaza nayo. Anataka sympathy, anataka mchango, hakuna kuchanga. So you don't need to do all this. I know your heart, you are in love. If you really, I know how you're feeling. I can imagine how you're feeling. But all you can do, do it off camera. Wale mabeshte wako bado wako around? Uko peke yako?
Juu ukikuja kulia hapo wanaona ni kama unataka pesa, hatuchangi, watakukanyaga tu, watakutroll tena tu, which is not okay. Sawa? Unanisikia?
Mm.
Yeah. Uko na nyumba, uko na vitu, organize uende chukue hiyo cooker. I don't know, uko na rider, uko na mtu wa nduthi mwenye anaweza enda kuibeba kulete. Sawa. Napigia nani? Napigia Queen Mama alafu nikupigie kwa hiyo call, muorganize wenye unapata hiyo meko, upike chakula kule. Sawa sawa.
Yeah.
Jana nisikia ati unakunywa. Ulikuwa unakunywa bila kukula.
Hapana, ni wine yenye nilikuwa nimeletewa.
Uliletewa wine na nani?
Unknown day.
This is not the time ya kukunywa wine, kufanya hizo nini zote. And you can't be doing that kama hujakula. Sawa?
Yeah.
Naenda kupigia Queen Mom, kupigie. Then utatuma huyo rider wako aenda chukue hiyo cooker. Whatever it is, meko. Uko na cylinder?
Ah, niliambiwa nitaletewa na ule mwenye nauzianga bags.
Yeah. Masufuria si ulinunua?
Mm-mm, bado.
Kwani ulinunua nini? Unanunua masahani na hujanunua masufuria?
Sikubuy sahani, hata ni beshte yangu aliniletea sahani na kikombe.
Sasa nini imebaki? Haujanunua?
Ni vyombo tu ndio sijabuy.
Vyombo tu.
Yes.
You should count yourself as a lucky person. You are very lucky. At least umepata watu wenye wanakupenda hapa. Kuna wengine wenye vitu kama hizi zikifanyika wanarudi from zero scratch, kwanza hata kwa mabati. At least we under one week uko na furnished house, uko na vitu za nyumba, uko na nini, you know, you should be so lucky. So just focus on yourself. Do you. It's painful, it's hurting you, unasikia vibaya, but don't do it on camera. Unaweza enda tu chini ya outside camera, lia as much as you can, feel good, come back. Sawa sawa.
Yeah.
And you should not be listening to what people are saying about you. Just focus on you. Unanisikia? Yeah.
Yeah.
You are beautiful. Uko na nyumba, uko na vitu, uko na TV, uko na wifi.
Yeah.
Uko na wifi. Netflix.
Bado sijaiweka.
Ile yenye mlikuwa mnatumia, ile yenye mlikuwa mnatumia huko.
Bado sijaweka. Hiyo nilikuwa nimepewa account na mtu.
Ah, so weka hiyo account hapo, have fun, enjoy yourself. It's you. It's just you.
Yeah.
So yeah, just focus. Focus on you. Don't listen to what people are saying. Mara nani amesema aje? Mara nani amesema aje? Mara nani? Mtu mwenye unalilia saizi ameenda nyumbani ako kwao. Come on. You can't be doing this to yourself. Okay? Nataka uende ujiangalie kwa kioo na useme I am beautiful. Uko na kioo? Enda ujiangalie kwa kioo useme I am beautiful, I am strong, I am a superwoman. Ati ako na mimba. Eh? Kuna mimba?
Chichi, uko na mimba?
Sijui.
Comment section, nyinyi mmejuaje Chichi ako na mimba surely? Yeah, so just focus on yourself. Sawa sawa. Apigia Queen Mom, then nikishamuongelesha kama kuna rider anaweza kuletea, ama huyu rider wako na anaweza enda chukua hiyo jiko kuje uende utafute ukiwa bachelor unatafutia sufuria tatu zile ndogo ndogo, ugali, sukuma, mayai, tosha. You don't need a lot. Sawa.
Yeah.
Yeah, focus, focus, focus on you. Wacha hii kitu ya kulia kwa TikTok haitasaidia. Itakuletea stress mingi na trolls kushinda anything. Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, just do you, just do you. Itakuwa sawa. Okay? Naona hii siku mbili vyenye umekonda, umekonda haraka sana. Juu ni kama ukuli. Love yourself. TV ulinunua gani? 75 inches?
No, 43.
Inatoshana 43 ya Samsung ama like ni brand gani?
Solar Max.
Solar Max. Uko na ngoma, uko na ufa.
Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.